Habari, kwa majina naitwa Nancy Mbogoro, ni mratibu mkuu kutoka kampuni ya Empower Tanzania Limited. Empower ni kampuni inayojihusisha na masuala ya ajira, lakini pia katika kutoa mafunzo mbalimbali ya ujuzi kwa vijana ili waingie katika soko la ajira. Leo hii ninapenda kutoa fundisho ama kutoa points ambazo zitamsaidia mtu aliyoko kazini kutambua ni ujuzi gani anaohitaji ili aweze kuwa bora zaidi ama aongeze ufanisi akiwa kazini. Ujuzi wa mwisho kabisa ambao nimewaandalia ni ujuzi wa kuwa na mtazamo chanya na mtazamo wa ukuaji. Hii kwa Kiingereza tunaita open mindedness na growth mindset. Ujuzi huu ni uwezo wa kutambua kuwa una uwezo wa kuendelea kujifunza zaidi, wa kujiendeleza zaidi, kubadilika na kuwa na mtazamo chanya. Huu ujuzi ni ujuzi wa kipekee sana ambao ni ambao unatazamwa kwa jicho la kipekee na waajiri kwenye mazingira ya kazi ya kileo. Hii ni mtazamo wa kifikra hasa. Ni mtu ambaye kuna watu ambao wanajua kila wanachokijua ndio hicho, hakiwezi kubadilika. Ama kila ambacho wanakijua basi ndio hiko iko watakitumia siku zao zote za kazi. Waajiri sasa hivi wanatazama watu ambao wana uwezo wa kufikiria nje ya boksi, uwezo wa kusema kwamba kuna elimu ya ziada ambayo naweza nikaongezewa hapa nikakua zaidi. Nina uwezo wa kujifunza mambo mengi zaidi nikakua zaidi. Umeshawahi kusikia kwa mfano mtu anapoenda anapata kazi sehemu fulani, anaajiriwa na anapewa majukumu fulani. Baada ya muda kidogo, labda utawala ama kiongozi anasema ninakubadilishia majukumu, ninakuongezea haya ama utafanya na hiki pia. Lakini kwa sababu kile sicho ndicho ambacho alikubaliana na mwajiri wake ama na kiongozi wake tangu mwanzo, unakuta anakuwa mgumu kubadilika. Anasema hapana, mimi siwezi kufanya hiko, sio kazi yangu, sijasaini mkataba kufanya hii kazi. Mtu kama huyo ni ana mtazamo ambao umefungwa na hawezi kukua, hana mtazamo wa kukua. Lakini mtu ambaye ana mtazamo chanya na mtazamo wa kukua, atapokea yale majukumu ya ziada, atasema namna gani ninaweza nikaboresha ama namna gani nitajifunza, nifanye nini niifanye hii kazi vizuri. Iko nje ya utaalamu wangu, iko nje ya ustadi wangu, lakini ninaweza kujifunza. Kuna namna ambavyo ninaweza nikamfuata mtu fulani akanielekeza, ama nikaongea na kiongozi wangu akanishika mkono, nikafanya hii kazi, nikajifunza, nikakua, nikajifunza zaidi. Sasa unakuta watu wengi bado wapo katika tunasema comfort zone, hawataki kutoka nje ya sehemu ambayo wako comfortable. Mtu kama huyo hawezi kukua na hawezi kuwa bora kazini. Ni watu ambao wanaweza wakajifunza mambo mengi na mbalimbali, ndio watu ambao wanaweza wakakua na wakawa fanisi zaidi, wakawa wazalishaji wazuri katika maeneo ya kazi. Namna gani ambayo unaweza ukaongeza ujuzi huu ni kwa kuwa msikivu. Mtu ambaye unasikiliza maoni ya watu, mtu ambaye unasikiliza nini wenzako wanakwambia, maoni, michango, mawazo ya watu wengine, na kuweza kufikiria, sio tu kusikiliza lakini kuyafikiria na kuyachakata maoni yao na kuona namna gani wewe pia ukaongeza maoni ya kwako ama mtazamo wako na kutumia kile kitu kwa manufaa ya wote. Lakini kitu kingine ni kukubali kukosolewa. Kama huwezi kupokea ama kukubali kukosolewa, ni ngumu sana kwako kukua, na inaonyesha dhahiri kwamba wewe hauna mtazamo wa ukuaji, hauna mtazamo chanya, kwa sababu unahisi kama vile amekuona hujui, amekuona wewe huwezi kazi ama hufai katika kazi. Lakini kama utaweza kukosolewa na ukaelewa kile ambacho umeelekezwa na ukajifunza na ukarekebisha pale ambapo mwingine aliona unaweza ukaboresha, wewe una mtazamo wa ukuaji na unaweza ukafika mbali zaidi. Kitu kingine ni uwe tayari kujifunza. Nadhani hili nimelizungumzia. Uwe siku zote una utayari wa kujua zaidi, wa kuongeza elimu ya ziada, wa kuongeza ujuzi wa ziada nje ya kile ambacho ulikuwa unakijua ama umefundishwa ama ndio utaalamu wako. Nenda nje ya field yako, jifunze watu wengine katika department zingine wanafanya nini, ili uongeze ujuzi na hivyo ikuongezee wewe umahiri na ufanisi zaidi katika kazi yako. Na kitu kingine ambacho unaweza kufanya ni jifunze kwa kutumia njia mbalimbali. Usitumie tu njia moja. Ukitumia siku hizi internet, kuna namna nyingi ambazo unaweza ukajifunza kwa vitendo, unaweza ukasoma, kuna activity mbalimbali ambazo unaweza ukafanya ambazo zinaweza zikakuongezea ujuzi. Uwe tayari kuzitumia ili uweze kukua. Lakini pia uwe mtu wa kupanga ama kuset malengo yako Ya kazi. Mtu ambaye hana malengo ni mtu ambaye hana mpango wa kukua. Kwa hiyo lazima uwe una malengo yako, malengo yako binafsi, malengo yako katika kazi na malengo yako katika tasnia hiyo katika tasnia ama industry ya kazi unayoifanya. Una lengo la kuwa nani? Una lengo la kufika wapi? Je, wewe umeingia kama intern, utabaki kama intern ama mtu katika level ya chini siku zote? Lazima uwe na malengo ya kukua. Isije kwa tu wewe ni mtu wa kusubiri kupewa vitu kwamba umefanya vizuri basi tunakupandisha cheo. Hapana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavifanya na ukajikuta wewe mwenyewe unapanda ngazi ya mafanikio katika kazi unayoifanya. Kwa hiyo inabidi uwe una malengo na malengo yako inabidi yawe katika ukanda mkubwa zaidi wa kusaidia watu wengine katika kampuni, ya kusaidia ama kuleta kitu cha tofauti katika kampuni ama katika eneo la kazi ama katika namna unavyofanya kazi. Malengo yako yakiendana na maeneo ya kazi ama katika mlengo wa ukuaji, basi unaongeza ufanisi na unakuwa bora zaidi katika maeneo ya kazi. Basi hizo ndo aina 7 za ujuzi ambao unahitajika ili kuwa bora zaidi ama kuongeza ufanisi wako unapokuwa kazini. Kama unahitaji kufahamu zaidi, tembelea tovuti ya Empower www.empower.co.tz ili uweze kujifunza zaidi, lakini pia uweze kuona watu wengine wanasema nini juu ya ujuzi mbalimbali unaohitajika unapokuwa kazini. Mpaka wakati mwingine, asanteni sana.